Total package.
Yote.
Namshukuru Mungu mimi sina tofauti na msanii yoyote.
Yeah.
Sipendi sana kulizungumzia sana kwa sababu pia tulishaliongelea, kwa hiyo itakuwa kama tunalirudia tunalifufua tena. Vyote vile vinahusika yani.
This is On the Stage na Frank Haka.
Oye, oye, mambo vipi? Karibu katika stage yetu inaitwa On the Stage, na leo tuko na mgeni wetu kama nilivyokuambia kutoka Kwanza Record. Utakwenda kufahamu mengi sana kuhusu yeye. Pia kabla tujaendelea zaidi, karibu sana Bwana Venti,
Bwana, shukrani sana wazee.
au sio?
Yeah.
Karibu sana, karibu sana On the Stage.
Nashukuru sana.
Yeah, kitambo sana tujaonana, kitambo
Yeah. Ni kweli mishemishe tu za mapambano ya maisha.
ndio. Naona mwanzo wa mwaka mambo mengi, mambo mengi mitandaoni kuna waka kule.
Bana, si unajua? Ya, tupo lakini.
Au sio? Okay, wewe ni mtu mkubwa sana, una mipango gani mwisho wa mwaka huu hapa?
Mwisho wa mwaka kuna project nyingi ambazo zitatoka na zingine zimeshaanza kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi tu kwa sababu nimefanya track nyingi na watu mbalimbali wakubwa, wasanii wakubwa, upcoming, underground. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi kutoka Kwanza Record, kutoka kwa Venti Skills.
Ah, okay. Na kuna harakati unaziendeleza sana kwenye Instagram yenu ya Kwanza Records, mnahitaji wasanii wapya ambao mnataka mwafanyia lebo, wasanii ambao bado hawajarekodi wenye vipaji. Mchakato huo upoje mpaka sasa? Unaendelea ama vipi?
Mchakato huu tumewapata baadhi ya watu ambao walishiriki kwa wingi wao.
Yeah.
Lakini mwanzo changamoto ilikuwa kumpata mwenye kichwa tofauti, kwa sababu wengi ni wale wale, mtu anaimba kama hawa wasanii ambao waliopo current. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa inatupa shida, lakini tunamshukuru Mungu tumepata baadhi ya vijana ambao naamini kupitia hao tutampata mmoja ambaye anaweza kupata kushinda iko kigezo cha kufanya kazi na Kwanza Record.
Wow.
Yeah.
Vizuri sana. Kibabe sana. Umewatoa wasanii wengi sana. Je, ulishakuzinguana na msanii yoyote?
Namshukuru Mungu mimi sina tofauti na msanii yoyote yani wasanii wote yani nawahi kufanya nao kazi, ambao wengine pia sasa hivi sifanyi nao kazi kutokana na mazingira au kutokana na terms ambazo zimekuwa tofauti, lakini so far so good, yani wote tuko good, yani simu zinalia, tunaonana, tunashirikiana kwa mambo mengine ukiachana pia na muziki.
Yeah, okay. Lakini way back tuki trace back mwezi kama wa sita hivi kuna issue moja ya Mary Miss. Ile ngoma ile inaonekana kama ilisumbua kidogo. Vipi kuhusu hapo na hilo swala Q-Boy na Stravo? Yeah.
Sipendi sana kulizungumzia sana kwa sababu pia tulishaliongelea, kwa hiyo itakuwa kama tunalirudia tunalifufua tena, lakini nachoweza kusema kwamba kuna changamoto tu ambazo zilikuwa zimejitokeza, lakini kila kitu kiko sawa kwa sababu sheria inafuata mkondo wake, kwa sababu kila kitu tunachokifanya tukifanye kwa ushikaji ni kitu ambacho tunakifanya kama kazi, na tunapoingiza kazi maanake lazima sheria ihusike, yani kwamba kila mtu ajue duty zake, anasimamia wapi au kipi ambacho anatakiwa kufanya.
Okay.
Kutokea changamoto hizo ambazo zilizokuwa zimetokea, lakini mwisho wa siku
Okay.
wanasheria wanashughulikia hiyo wa studio.
Ah, okay, vizuri sana.
Yeah.
Asante kwa jibu zuri. Naona watazamaji naona wameridhia na hilo jibu. Pia naweza kuna swali moja ambalo naweza kukuuliza kwamba wewe producer ni msanii ama mwimbaji?
Mimi ni msanii, yani producer yote ni msanii kwa sababu anafanya kazi ya sanaa.
Yeah.
Mtu yote anafanya kazi ya sanaa sio producer. Sio producer tu, yani mtu yote anayefanya kazi ya sanaa naye ni msanii kwa sababu anaweza kukidirect kitu cha sanaa.
Ah, okay.
Lakini pia kwa upande wangu mimi pia ni msanii na nyimbo zangu, na natarajia mwakani 2022 kuachia albamu yangu ambayo itakuwa na nyimbo 15.
Okay, na vipi kuhusu lebo yako ile ya lebo yenu ile?
Ya Kwanza Record au lebo ipi sasa?
Lebo ya Heroes.
Ya Super Heroes.
Super Heroes, yeah.
Super Heroes ilikuwa ni project ambayo ilikuwa inachukua wasanii wa hip hop kufanya track moja, ambapo tulianza kufanya kwa hatua za awali, lakini tumesitisha kutokana na mambo fulani yalikuwa yameingiliana hapa katikati, vitu vikawa vingi, kwa hiyo tukawa tumesitisha.
Ndio.
Lakini zipo track ambazo zilizofanywa na wasanii tofauti tofauti wa hip hop wa Morogoro na wengine nje ya Morogoro.
Yeah.
Kwa hiyo time itakapofika zitakuwa released, kwa hiyo watu wakae tayari kutegemea hizo tracks.
Okay, watazamaji na wasikilizaji wa Moro Online Media wangependa kujua zaidi Kwamba kipindi hicho unatafuta wasanii lakini mshafanya kazi pia kupitia hiyo lebo yenu, kwamba kuna ngoma inaitwa This Time. This Time kuna wasanii kibao. Mmeitoa ile ngoma, ngoma kali, mbona mwanadada featuring yule anaitwa Love Mina. Na mwanadada yule yuko wapi kwa sasa?
Track tu ndio tulifanya na watu wengi, lakini unajua kila sio mziki tu, kuna maisha mengine pia yanatakiwa yaendelee.
Yeah.
Kwa hiyo yupo kwenye utafutaji wake wa maisha, kwa hiyo tunajikuta tuko mbali naye, tunashindwa kufanya naye kazi kwa wakati, lakini ni msanii mzuri, yupo anafanya mishemishe zingine za utafutaji.
Okay, mlitu promise Oktoba, watazamaji wanasikiliza kupata album au EP ya Love Mina, lakini ndo kimya, ndo harakati sana ama bado wanapikwa zaidi?
Vyote vile vinahusika, yani kujitafuta yeye kupata kitu kizuri, japo ana nyimbo nyingi ambazo tumefanya naye kwanza record, lakini pia kila kitu kinataka time. Unajua mziki ni timing.
Okay.
Ya, kwa hiyo timing yake itakapofika tutaachia, kwa sababu uzuri kazi zipo zimeshafanyika na mipango imeshawekwa. Kwa hiyo muda wake utakapofika then tutaachia, kwa sababu sasa hivi pia tupo na schedule nyingine kama hivi ya kutafuta msanii mwingine, tupo na hatua zingine ambazo za track ambazo tunataka kuanza kuzipushi. Kwa hiyo kusije kukawa kuna mvurugano, ndio maana tutafuta right time ili aweze kutoka kwenye kipindi ambacho sahihi.
Yeah. Okay, watazamaji, kama nilivyokuambia hii ni On the Stage na hapa tupo More Mji Kasoro Fast Food ambapo unajipatia bidhaa mbalimbali kama juice, unajipatia biriani safi. Kabla tujaendelea, karibu ujipoze koo na juice safi kutoka hapa hapa Mji Kasoro Fast Food. Karibu sana Venti, karibu Venti, karibu pige.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Yep. Okay. Okay, pia kuna issue moja tulikufuatilia sana, nilikufuatilia sana, ulikuwa unaenda zako Mikumi hivi, Mwanalizombe. Hiyo issue imeishia wapi sasa?
Yeah. Mwanalizombe studio ipo, hata juzi nimetoka kufanya nao mazungumzo ya ni kutokana tu na mambo tu kwa mengi, lakini ni studio yangu pia ambayo nafanya nao kazi, niko nao vizuri, na sasa hivi pia kuna fursa ya producer wengine yoyote ambaye anaweza kusikia kupitia hii, anaweza akanicheki mimi kumlink ili aweze kufanya kazi kule, ambapo tutakuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwamba yeye atakuwa anakaa kule then atafanya kazi, mimi nitaenda kufanya mixing na mastering ya project ambazo zitakuwa zinafanyika kule.
Yeah.
Lakini tuko vizuri na natoa support kwao na wananisupport kwa namna moja ama nyingine.
Ah, kibabe sana mwanangu, kibabe.
Yeah.
Una mpango wote kwa Moro, labda kwenda mkoa mwingine au nchi nyingine kufanya kazi zaidi? Unajua sanaa ni kujitanua, kuangalia wigo zaidi.
Ni kweli. Chochote kitachowekwa mezani, chochote terms zitakazofikiana, watu tunafanya kazi. Yani kikubwa sana ni kupata pesa, kukuza na brand hivyo, yani hivyo ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu atakapofika time ya kutaka kufanya kazi na Venti Skills, haijalishi nje ya nchi au ndani ya nchi, tukiweka mezani vitu jambo likaeleweka, tunaweza kufanya kazi.
Okay. Watu wanaogopa sana kufanya kazi na wewe, wanasema Venti yuko level za juu sana, hatuwezi kumfikia kufanya naye kazi. Unawaambiaje wasanii?
Wathubutu tu, yani kama una kitu kizuri, una kipaji kizuri, hamna mtu atakayekupinga. Kwa hiyo wao wathubutu tu, wafike tu negotiate price ya biashara, tufanye kazi, yani hicho tu, yani wasihofie, sio mimi kwa mtu yoyote. Kama unaenda una vigezo, unaimba mziki mzuri na una pesa yako ya kurekodi, kwani umhofie mtu?
Okay.
Yeah.
Kama mlivyosikia, Venti ametoa majibu safi kabisa kwako wewe msanii mwenye kipaji na mwenye ndoto ya kufika mbali kama kina Belle 9, kama kina Sami na Show Boys on this. Unawazungumziaje kwanza hao watu kwanza? Yaani way back mlivyotoka huko long time ago mpaka sasa. Yeah.
Mimi nashukuru Mungu kwamba nipo nao vizuri, yani hamna tofauti, japo tumepitia changamoto nyingi hivyo, yani mambo mengi ya kibinadamu, maisha hivyo yani, lakini so far so good, wote ni damu zangu, yani wote ni wanangu, tunaishi vizuri, tunafanya kazi. Kwa mfano kama hii last time tumefanya project ya Bele na project nyingine na Stamina tumeanza kuifanya, japo ipo kwenye maandalizi ya kufanya albamu yake. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana, inapotokea akiwa na jambo lake au na jambo langu, ni watu ambao tunaweza tukapigiana simu au tukakutana tukafanya kitu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuko vizuri, yani namshukuru Mungu kwa hiyo.
Ah, nakubali sana brother, nakubali na kumbuka mara ya mwisho kitambo sana tulikutana, lakini tumekutana leo hapa Moro Fast Food au Mji Kasoro Fast Food ambapo tumepata interview ya kibabe sana.
Kweli.
Lakini asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi, tumepiga stori nyingi sana kuhusu yeye. Pia twende katika session ya pili ambayo inaitwa On the Box au ndani ya box, Ambapo tutakwenda kujua mengi sana, pia tutakwenda kumuuliza maswali mgeni wetu leo hii Venti Skill kutoka Kwanza Record. Mengi usiyojua utayafahamu pia mwishoni. Karibu sana. Karibu sana brother katika session ya pili ambapo tunakuja katika box.
Yeah.
Box letu leo lina maswali, sio mengi wala sio magumu.
Eh. Yeah.
Maswali matatu tu. Just only three questions, sawa?
Okay. Okay.
Maswali matatu haya utakwenda kuyajibu.
Okay.
Yeah, simple. Kwenda kufungua box letu, lakini ukishindwa sio kesi, lakini just simple tu. Karibu kwa swali la kwanza. Pepa kubwa isikutishe. Msanii gani unamkubali zaidi na kwa nini? Msanii gani? Wewe ni producer. Yeah.
Wasanii wote kwanza wanafanya vizuri, yani unajua mtu mpaka msanii anajulikana, watu wanamjua ni mkali kwa upande wake. Kwa hiyo hawawezi wote wakawa katika kola mmoja kwamba wote wanafanya kitu kimoja, yani wote ni wakali, lakini mimi kwa nje namkubali Burna Boy, yani ni msanii ambaye namkubali Burna Boy.
Burna Boy. Okay. Vizuri sana. Asante kwa jibu zuri. Tuingie swali la pili. Swali letu la pili lipo katika pepa kubwa sana, white paper. Inasema eleza kirefu cha SIDO na sanaa inahusika vipi katika SIDO?
Sido. Sido hawa ni kiwanda cha kunani wajasiriamali, yani wanadili sana, nachojua Sido wanadili sana na wajasiriamali, yani wana wasupport, yani wanatengeneza Sido, wanatoa mafunzo kwa wajasiriamali, sio mambo ya kutengeneza sabuni, batiki, sio vitu vya kijasiriamali.
Okay. Yeah.
Yani wanadili sana mambo ya ujasiriamali, japo kirefu chake sifahamu, lakini ni taasisi ambayo inadili na mambo ya ujasiriamali, kuwainua watu wa chini kwa mafunzo, kwa vitendea kazi kama mashine na nini hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na sanaa je ni ujasiriamali pia? Yeah.
Sanaa pia ni ujasiriamali, nayo pia inaingia Sido kwa sababu Sido pia inadili na watu wao, yani ubunifu, yani ubunifu kiujumla, ubunifu ni sanaa. Kwa hiyo sanaa naweza nikasema pia inaingia kwenye mambo hayo ya Sido.
Okay.
Yeah.
Asante kwa jibu zuri sana. Ni swali la pili hilo. Swali la mwisho na la tatu kutoka katika ubao wetu, kwa upande wa maproducer na madirector wanawajibika vipi na BASATA? Maana wao ni kama wapishi na wahudumu kwa wasanii. Namaanisha kwamba maproducer na madirector wao ndo wanaofanya kazi ile, naizalisha ile kazi ya msanii, lakini kazi BASATA wanakuja wanaifungia.
Ni kweli.
Je, mnawajibika vipi kama wamefungiwa wale, lakini na nyinyi mlihusika katika kuiandaa ile kazi?
Kwa hiyo unataka na sisi tufungiwe au na sisi tufanyaje?
Nyinyi ndo mnaozalisha, mnawaambia umefanya vizuri, kazi kali, lakini anafungiwa msanii tu. Maanake nyinyi kama ndo mpo jikoni, lakini yule msanii kama mhudumu anayepeleka kazi kwa mashabiki, lakini nyinyi ndo mmeiandaa.
Ni kama hapa pia Mji Kasolo. Kwenye hii juisi alitengeneza akiweka chumvi alitengeneza.
Yeah.
Sawa. Akija hapa alivyotuletea hivi, sawa. Au wewe umetayarisha, mimi nitakapokunywa kama hivi. Nikuta chumvi, siwezi kusema kwamba aliyekatakata matunda haya ndo kananiliu kaeka chumvi. Nitakwambia wewe leta, wewe unakuwaje unaweka chumvi?
Yeah.
Kwa hiyo BASATA anadili na yule, kwa sababu msanii baada ya kupikwa kufanya nini kazi inakamilika, ni kazi ya msanii yule. Kwa hiyo hawezi kuangalia kwamba imepita kwa mpishi gani au nani aliyefanya hivi. Hata nyumba, ujenzi wa nyumba, unapojengwa nyumba, mwisho wa siku utasema nyumba ya Dupa ni kali kuliko nyumba ya Pisi. Hatuwezi kusema fundi alitengeneza kwa Dupa, huyo inabidi tumpe pongezi. Mwisho wa siku mwenye nyumba ni nani? Kwa hiyo mwisho wa siku msanii ndo mwenye kazi hiyo ya sanaa, japo wapishi kama director, kama producer wamepita kwenye kuijenga hiyo, lakini ni kazi ya msanii.
Mmiliki.
Inapokamilika inakuwa kazi ya yule msanii husika. Kwa hiyo kwenye ufungiaji anabidi akumbane nalo yeye msanii.
Lakini ni kweli kama wewe mtaalam au mbobevu wa hiyo kazi, unairuhusu kweli kazi iende wakati kazi unaiona ina mashaka?
Sasa kila mtu ana misingi yake kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo siwezi kuingilia kwenye msingi wa mtu mwingine. Mtu mwingine anafikiria kwamba akifanya kazi labda zenye matusi ndo atajulikana kwamba ile nyimbo nifanya mimi au nifanya nini. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wangu mimi siwezi kukubali kufanya kazi ambayo najua kabisa ile inaenda kufungiwa kutokana na mazingira yake ambayo aidha kuna lugha chafu imetumika kwenye recording na namna moja ama nyingine, yani kuna udhalilishaji au kuna chochote kibaya ambacho kinaenda kinyume na serikali.
Na Frank Haka.